Mama, hivi unajua kwamba mwanao ana mimba? Mwanao ana mimba na tena ya watu wawili. Hey, hajakwambia mwanao?
Yaani hajaniambia kabisa mwanangu.
Hey, hiyo mimba mama ni ya watu wawili.
Na wewe umejuaje kuwa hiyo mimba ya watu wawili?
Sasa kwa nini mama asikuambie mambo yake wakati wewe ni mama yake mzazi kabisa?
Kwa kweli mimi hajaniambia. Yaani hajaniambia kwa kweli mwanangu.
Mimi ni rafiki yake, mambo yake yote nayajua.
Mama, hivi leo tunakula nini? Mihogo mapapai naona kama vile yako tayari yameiva. Hivi mama, kati ya hili hapa na hili liko wapi lililoiva? Mama bana yameiva, wewe huoni?
Acha kuniletea mchezo.
Mama yameiva, njoo uone hili hapa. Mama na wewe ushaanza mama ukorofi. Chuma juzi bado halijaiva.
Odi. Wasoma. Wasoma.
Karibu ingia. Ah, karibu.
Oh, asante.
Karibu sana, karibu sana. Karibu ndio. Mambo vipi?
Sawa, sasa.
Sawa, mzuri.
Pole.
Mama jamani, au ushakula mamangu? Sasa mimi na njaa, mimi nataka kula. Mbona kuwa mkorofi tena mamangu jamani?
Mimi sio mfanyakazi wako.
Mama mimi najisikia vibaya.
Nimesha kuzaa sababu wewe ndio ukiona njaa pika. Hapo unaenda kuniuliza mama mama, au mimi nikupikie?
Yaani mimi najisikia vibaya.
Unapojisikia vibaya mimi.
Karibu.
Asante. Sina mgeni. Hivi wewe ni mgeni hapa?
Ndio, mimi ndio na nina kama siku 3 hivi hapa.
Oh. Sasa Wasoma umemkuta?
Ndio. Ah, Wasoma bwana yupo.
Endapo?
Leo kuna siku ya tatu ndio yupo. Ametoka kidogo kwenda kusalimia na mimi kidogo, sijui hata ni nani. Kwa nini nani?
Eh?
Labda kuna na mimi kidogo.
Yaani yule jamaa ni mshikaji wangu. Mshikaji wangu sana.
Ah, sawa.
Sasa nashangaa nimetoka bila kuniambia.
Sawa sawa. Jamaa yupo alitoka leo. Karibu.
Asante sana.
Mimi nipo hapa.
Okay. Wewe hapa kwenye hii familia ni kama nani?
Mama leo mbona hauko kama siku zote nilivyokuzoea mama yangu?
Unajua yaani umeniuzi.
Lakini mama, mimi nitapika hata usijali. Sawa?
Sasa mwanangu, nikuulize swali.
Ndio mama.
Maneno hayo yanayotembea mtaani mtaani na yasikia sikia ni ya ukweli?
Ah, yaani mimi nani? Yaani mimi ni kaka, kwa hiyo mimi mdogo wake.
Ah, kweli nakumbuka alishawahi kunidokeza na mdogo wake.
Ah, ah. Ah, ndio mimi sasa wewe.
Oh, sasa una kazi gani? Labda nakaa mchongo fulani, sasa unajua sasa tuna kazi tu hapa mjini tumekaa tu.
Ah, kazi yangu mimi bwana kusema kweli, mimi sina kazi. Ila
Maneno gani tena?
Au jisaulishe mwanangu.
Kweli mama, mimi sielewi.
Watu kwa nini kuelewa?
Naomba tu niambie ni nini kwani wamekwambia huko mtaani?
sina kazi. Mimi niko niko kama nchi. Sio mzozo ya mjini. Kwa hiyo kuna mchongo tena msogeze, maana yaani sina issue yote hapa, yaani nipo.
Hamna, hapa mjini bana kazi ni ngumu. Ni ngumu. Sasa nilikuwa natafuta kazi, labda wenzako na kuona uko vizuri kidogo, labda na
Ah, siko kazi, naishi kwa imani tu, kondo langu.
basi sawa. Sasa mimi nilikuja, maana siku zimepita sasa.
Kweli yaani niambia maneno ya aibu sana sana.
Yaani bado hata shida za kutembea kwenda hata mtaani nashindwa kabisa kutembea. Kila ninapotembea Meli imekuwa hivi na hivi na hivi. Unajua mtoto ni nakera kwenda kuona mambo ya kwenda hapa sokoni. Hivyo ndio mwanangu hivyo ninavyokuambia.
Huyu jamaa afike pale kijiweni pale. Sasa shangaa sana hivi kasafiri bila kuniambia. Ndio maana nikaona ngoja nije nimcheki huyu jamaa wangu, sijui kwa nini kijiweni afiki.
Au nimekutana na mama fulani, kwani mtoto wako inabidi ni yaani mtoto mbona umeniaibisha sana sana mtoto wewe.
Mama, niambie amekwambia nini?
Yaani sitaki kujisaulisha wewe binti wewe. Unajua kama nimechukia.
Mama, niambie tu naomba.
Yaani sitaki kuambia, yaani sitaki kuambia ujue hilo.
Kwani amesemaje?
Nimeambia hiyo mimba ya watu hawa.
Nani kakwambia hivyo? Rafiki yangu nani? Maje?
Yaani ndio huyo huyo alinikuta nyumbani kabisa akaniambia kuwa Meli ana mimba ya wanaume wawili. Mimi nimekusomesha kwa shida, kumbe nimekuwa mara malaya tu, yaani hujielewi.
Kwa hiyo mtoto bwana mimi nimeshindana sasa.
Usijali basi, hapo ni mbea tu, ni kama vile tumekutana kupiga stori mbili tatu, maisha yanasogea.
Ah, nishaelewa sawa.
Basi sawa, mimi ndio nipo nimekuja kumcheki huyu jamaa.
Ndio.
Sawa, wewe uko wapi? Lakini karibu sana bwana kijiweni.
Ah, asante. Hivi ni sehemu gani?
Labda unipe namba yako ya simu.
Ah, mama. Kwa hiyo sana kama tunasikana hapa nyumba WhatsApp yote 09 906. Ndio.
Sasa najiuliza, muone. Toka hapa, uende ukapike huko.
Mama, naomba tu nisamehe.
Toka.
Huku kila ndani kule nimesema.
Ah, jina Peter.
Ah, Peter. Okay. Sawa. Sasa
Basi wewe kama mama.
sawa.
Kama sana huko. Vipi umeona tu?
Ah, utajua baadaye.
Ah, unajua baadaye.
Masuala ya kubaki.
Ah, hamna bana.
Yaani mimi niko tayari, ila kuanzia kesho
Shida utabiriki na wewe hadi unanichosha eti. Siku nyingi umeniambia nakuja na haujaja nyumbani.
sijali kuhusu hilo. Kuna mambo tu fulani napanga sawa, yaani ya kitiki tu nitakwambia, ila kuanzia kesho au kesho kutwa uhakika.
Nakuja lini? Fanya uje bana, mama anataka akuone.
Ulishamwambia kwani?
Ndiyo.
Oh. Sawa, usijali. Mimi nitakuja.
Sawa.
Mwambie tu mama sijali.
Unajua nini baby? Yaani mimi sipendi kukaa hivi mtaani eti tunakuwa tunakutana mtaani kila siku. Natamani hata siku nyingine uje nyumbani.
Kwa hiyo niahidi nikija nyumbani hatuwezi tukasimama yaani njiani kama hivi.
Ndiyo.
Hayo yote nitayatimiza. Ila mama anapenda nini?
Mama, mamangu anapenda sana kuvaa. Yaani ukimletea nguo mpya atakushukuru sana.
Nataka kitenge fulani. Kwa kweli mimi nakuahidi kesho nakuja.
Kweli baby? Nitafurahi.
Sawa. Vipi lakini katoto kameanza kucheza?
Eh.
Ah, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen mchungaji.
Nimefurahi sana kuwaona.
Chwe.
Yaani nimefurahi sana. Kijana, unanikumbuka?
Nakukumbuka, inaonekana hii ndo kazi yako tu.
Ah, hapana. Kazi ya Mungu nafanya kijana. Mimi hapa nipo nafanya kazi ya Mungu. Ndio kazi yangu.
Mungu tutamsingizia blaza.
Wewe unazidi kumjibu mtumishi wa Mungu hivyo.
Ndio kazi yangu.
Si ndio alisababisha ile siku ile akatutawanyisha?
Muogope Mungu basi.
Unadhani mchungaji?
Kuwa na heshima kijana. Unapomuona mtumishi wa Mungu, hakikisha unakuwa na heshima. Ah, kwanza kabisa nilipita nikaona mkiwa mmesimama hapa.
Kama kawaida yangu mimi huwa lazima niwafuate vijana ambao nawaona wamezagaa ili niwahubirie neno la Mungu, kwa sababu mimi nimeitwa na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe binti, naona kama hujawahi kuniona.
Ndiyo, ndo mara yangu ya kwanza kukuona.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Mchungaji Maboma, au unaweza ukaniita pastor, yote ni ya kwangu.
Nimefurahi kukufahamu.
Sawa sawa. Kabla tujaenda mbali sana, nilitaka niwasomee neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la Mungu imetoka kwenye kitabu cha Mhubiri. Ukisoma ile Mhubiri 11 mstari wa kuanzia mstari wa 4 inasema kwamba mwenye kuangalia upepo atapanda.
Neno gani hilo mchungaji?
Mchungaji, tulia kwanza. Mwenye kufanyaje?
Mwenye kuangalia upepo atapanda.
Yaani nikiangalia upepo nipande.
Utapanda kwenda juu mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu kijana,
Mimi nilikuwa na shauri hivi. Sawa mchungaji, tumekujua. Mimi nilikuwa nakuomba tuishie hapo. Tuna mazungumzo hapa na binti.
Lakini baby, mbona nakuona roho mbaya hivi?
lakini kijana,
Usimfukuze, ni mtu wa Mungu.
naomba nikukumbushe. Unakumbuka siku ile? Unakumbuka siku ile maombi yako? Uliniambia mchungaji, naomba nenda kaniombee sana, na mimi nimeamini nikaamua nikuombee kijana. Kwa hiyo maombi yangu yana shida gani kijana? Mimi kuombea upate mchumba ni vibaya? Wewe niombee ukasema unahangaika na mapenzi, unasumbuliwa, una mawazo, unawaza mapenzi. Huyu ni nani? Ati.
Haya mchungaji, umeshinda, basi ondoka.
Wewe baby jamani.
Kwa hiyo naomba niendelee kusoma neno la Mungu.
Mchungaji, usiniambie unataka hela.
Kijana, mbona kimbia sana? Unaenda mbali sana kijana.
Sina hela. Mimi nilikuwa nakuomba kwa roho yangu nzuri.
Unaenda mbali sana.
Mchungaji, ondoka.
Naomba nimalizie neno la Mungu. Binti, huyu kijana kuna siku mimi nimemuombea, alikuwa na majanga binti. Akaniambia mchungaji, niombee. Mimi nimeenda mlimani nimekesha, napiga maombi, nikasema yule kijana kwa kuwa ameniambia nikamuombee, na mimi nimetumwa na Roho Mtakatifu, nimetumwa na Mungu, nije nimuombee. Wote nawaombea. Kwa hiyo hawezi kunifukuza virahisi hivi, lazima nimuombee, lazima nihubirie neno la Mungu.
Mimi sitaki maombi yako mchungaji, wewe tapeli, ondoka.
Baby, tulia basi baby, wewe unanichosha eti.
Lielewi. Usiniambie umempenda sasa na yeye. Mbona
Nimempenda mtumishi wa Mungu jamani.
siwaelewi? Au mnajuana?
Kijana, nisikilize kwanza nisome neno la Mungu.
Hebu ondoka. Unaondoka au ondoke?
Kwa hiyo haleluya, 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 haleluya. Nilitaka niongeze neno la Mungu hapa, nilitaka niwasomee tena, lakini kwa kuwa muda umeenda na wewe kijana, naona kama humfurahii mtumishi wa Mungu. Unakuwa na tabia mbaya sana kijana. Furahia mtumishi wa Mungu, si ndio binti?
Ndiyo.
Unapomwona mtumishi wa Mungu popote, lazima umfurahie, kwa sababu ni Mungu, ni Mungu kanishusha. Sijatumwa na mtu yeyote, nimetumwa na Mungu. Kwa nini anamkataa? Eti kwa nini anamkataa?
Mbona mchungaji?
Mchungaji, naomba tu nisamee huyo. Aile.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Baby bana, tulia.
Subiri.
Usimfukuze mtumishi wa Mungu, utaharibu.
Huyu anaongea yani kwa kulenga wewe. Wewe unamtetea sana mchungaji. Kulikoni? Mnajuana?
Ana roho mbaya wewe.
Mimi sio mchungaji huyu, tapeli.
Nisikilize kijana, naomba niongee, unisikilize kijana mara ya mwisho. Mimi labda itakuwa ni makosa yangu, naomba unisamehe. Kama ni makosa yangu, naomba unisamehe. Kama mimi kesha mlimani vibaya, naomba unisamehe. Mimi nimekesha mlimani napiga maombi ili upate mchumba. Wewe ni nani? Wewe ni nani kijana?
Nilienda kwa mganga hiyo siku.
Unaenda kwa mganga, unaona hapa unaona mchumba.
Wewe baby wewe.
Mchumba anaongea na Mungu, anaongea na mtumishi wa Mungu, anasema ameenda kwa mganga. Kabla sijaondoka kijana, naomba niwaombee. Sababu tayari nimeshasoma neno la Mungu, nimeshahubiria, natakiwa umjue Mungu. Naomba niwaombee.
Omba, omba tukusikilize.
Baba, naomba umbariki huyo kijana, siku nyingine asiende kwa waganga, pia apate mademu wengi sana.
Mchungaji apate mademu wengi na mimi.
Neno la Mungu, neno la Mungu hilo.
Baby, si nilikwambia?
Neno la Mungu.
Naombewa sasa hivi nipate mademu.
Mbona mnanichanganya au mnajuana nini?
Mchungaji bora.
Hapana, ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Na pia wewe binti, naomba nikuombee pia na wewe. Naomba nikuombee. Baba, mbariki huyo binti apate baraka Baba, abarikiwe, apate wanaume wengi.
Lakini mchungaji, mimi sitaki wanaume.
Mchungaji, tunakuelekea nitakupiga mawe sasa. Sawa?
Neno la Mungu, mimi sina makosa.
Neno gani hilo?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Eh?
Neno la Mungu, hiyo neno limetoka kwenye kitabu cha Mungu.
Neno gani? Alafu nitakichoma moto hiki. Hiki ndo kinakupa kiburi wewe. Mchungaji, hebu ondoka, usinifikishe mbali.
Basi mimi nataka kuondoka.
Haya, ondoka sasa.
Kabla sijaondoka, binti, tuna mchango, tunajenga kanisa yetu. Mimi nilishukiwa na Roho Mtakatifu, Mungu akaniita akasema, nenda kuwahubiria watu Injili, watu wapate baraka. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwapa baraka, sawa, nawapa baraka. Lakini Mungu akaniambia kila siku, mtumishi wangu, mtumwa wangu, hutakuwa unatembea mtaani, sawa, hautakuwa unatembea mtaani kila siku, lazima ujenge kanisa. Na mimi nikasema Mungu, nimekusikiliza, lazima nijenge kanisa.
Blaza,
Lakini katika kujenga kanisa,
we blaza, hebu punguza maneno, labda nikushauri. Unajua Mungu mpaka hapo unamkosea sana eh?
kwa nini kijana?
Haiwezekani unatoa maneno hapo unamwambia mtu apate mademu wengi, apate wanaume wengi. Yaani hilo neno limetoka wapi?
Ile neno ambalo limetoka kwenye maneno ya mtumishi wa Mungu.
Kwa nini usiseme tu umetumwa na shetani? Kwa nini usiseme hivyo?
Naomba nimalizie ajenda yangu kwanza. Kwa hiyo binti, pia wote naambia wote kwamba Mungu aliponiambia akaniambia nenda kajenge kanisa. Na mimi nikasema nitajengaje kanisa bila mchango? Lazima mnichangie ili nijenge kanisa. Kwa hiyo hapa napitisha mchango, kama una laki, una 20,000 ngapi, unaweza ukamchangia ili tukaweza kuijenga kanisa yetu. Na kanisa yetu tukishaikamilisha tu nitawaelekeza ilipo, lakini kanisa yetu sasa hivi tunaiandaa tuijenge mtandaoni.
Mchungaji, kanisa mtandaoni?
Ndio
Mbona mimi sijakuelewa?
hiyo kanisa binti huwezi ukanielewa, lakini hiyo kanisa tunajenga mtandaoni kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sawa, tumekusikia. Tuna mazungumzo hapa, tafadhali hebu ache.
Sawa. Naomba niwaache, lakini kama nilivyowaambia kuhusu mchango, kwa unaweza ukachangia ulicho nacho ili tuweze kuikamilisha kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Mbarikiwe sana.
Bibi, toa basi hela kwa ajili ya Mungu.
Hatuna hela. Hivi hali bibi sina hiyo nayo. Blaza, hebu tembea tembea huko, labda utakutana na wengine watakusaidia.
Mama, hebu kaa kimya kwa.
Ubarikiwe sana binti. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na maombi yangu yatafanya kazi.
Hebu ngoja kwanza, hiyo hela uliyoitoa imetoka kwangu kwa nani?
Yaani kila hela ambayo unaniona nayo nataka ujue imetoka wapi.
Alafu enda kupiga wewe.
Kijana, unaweza ukamchangia Mungu.
Hebu ilete kwanza. Nenda.
Bana bibi, hebu lete hiyo hela.
Sawa. Kijana, imebaki kwako.
Blaza, wewe ni mwanaume.
Imebaki kwako kijana.
Unaweza ukageuza neno lako, labda ukasema nikuchangie wewe.
Hapa umchangie mimi. Kumbuka nimesema mimi nimetumwa na Roho Mtakatifu.
Hivi nikikuuliza hizi hela waga mnazipelekaje kwa Mungu?
Nimekwambia huu ni mchango tunapitisha kwa ajili ya kujenga kanisa yetu.
Ndio uliambiwa hivyo.
Kijana, tunajenga kanisa kwa ajili ya kuwafikia watu wengi.
Maneno mengi sana. Yaani bora wewe unasema tu natafuta hela, sio kwamba si unahubiri watu si kivipi, yaani wewe.
Mungu akubariki. Mungu akubariki pia ulipotoa uongezee. Haleluya. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Ila msisahau kwamba hii hapa tulikuwa tunachangisha mchango, huu ni kwa ajili ya kujenga kanisa yetu. Lakini msisahau kuhusu sadaka.
Sadaka tena?
Ndio. Kwa sababu ile ilikuwa ni mchango, tulikuwa tunapitisha, wewe ulikuwa ni mchango. Kwa hapa kilichobaki ni kwa ajili ya ni sadaka, sadaka.
Sawa bibi, toa basi sadaka.
Hebu achana naye. Ondoka blaza, ondoka.
Mungu atawabariki sana. Na mtapata nyingi sana. Yaani mtaenda kuwaombea tena leo mlimani.
Tupate nini?
Mtapata pesa nyingi sana.
Kipai, toa basi. Mbona kwa mgumu?
Achana naye ili tapeli. Wewe mpaka hapo bado hujajua tu.
Natoa basi. Wewe baki hivyo hivyo na shetani wako.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na wewe kijana, mtolee Mungu.
Wewe.
Wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri.
Ondoka. Ondoka, tumeshatenga watu wawili.
Watu wawili.
Ni ndogo
Kijana, sawa, sawa. Mungu awabariki sana. Naomba niwaache, nimepigiwa simu huko na
na mtapeli mwenzio. Nenda blaza, nenda.
kijana nisikilize.
Kipai, muogope Mungu basi.
Nimepigiwa simu nikaambiwa kuna mtu natakiwa nikamwombea ana shida.
Kwa hiyo naomba niwaache mimi nikamwombee. Mimi napita mtaa kwa mtaa naombea watu. Kama una shida yoyote unaweza ukanifuata. Mimi mtumishi wa Mungu lazima nikuombee.
Ila haya mazingira usiyazoee sana, sio unapita pita sawa? Haya, nenda.
Shalom shalom. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Amen, amen mchungaji.
Haya haya.
Bibi unaniumiza bana.
Alafu wewe Mungu akubariki kijana.
Ona mkono wangu umeniumiza bure tu.
Pole pole.
Bana niache huko.
Oh, Mary, kumbe upo hapa.
Niko hapa, karibu.
Asante, mambo mzima?
Poa, vipi? Niko poa. Umbea uliyesomea.
Umbea gani tena?
Umbea gani unaniuliza? Kuongea uongee wewe afu uje uniulize mimi.
Sasa mimi sielewi ni umbea gani.
Mage, wewe ndio kumwambia mama mimi na mimba ya wanaume wawili?
Jamani, shoga yangu, mimi sijamwambia mama.
Mama kazipataje hizo taarifa?
Mimi sielewi, labda kuna mtu mwingine akamwambia.
Mage, usinifanye mtoto. Hamna mtu mwingine nilimueleza hicho. Ni wewe mwenyewe.
Hapana, mimi sijamwambia, labda kuna mtu mwingine uliongea naye ukaenda kumwambia. Lakini kuhusu mimi kwamba nimeenda kumwambia mama yako, hapana, haiwezekani, sijamwambia.
Mage, ni wewe, hamna mtu mwingine anajua hiyo story. Ni wewe mwenyewe.
Hapana, mimi sijamwambia bwana.
Mage, nakujua tangia ukiwa mtoto mdogo, usinichanganye. Tena naomba niambie ukweli, kwa nini umemwambia mama kwamba mimi na mimba ya wanaume wawili?
Hapana shoga yangu, mimi sijamwambia chochote mama yako.
Mama kakwambia, umemwambia wewe mwenyewe? Mama ana akili ndogo kwamba aje niambie mimi kwamba wewe umemwambia kwamba mimi na mimba, sio?
Hapana rafiki yangu, mimi sijamwambia, haki ya Mungu wallahi. Sijamwambia na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijamwambia.
Wewe ndio unaitafuta laana wewe. Unaongea uongo tena unajiapiza mbele ya Mungu wewe.
Hapana. Hapana rafiki yangu. Haki ya Mungu kabisa mimi sijamwambia mama yako chochote kuhusu wewe.
Wewe jifanye mjanja hivyo hivyo, lakini mimi najua wazi wewe ndio uliyemwambia mama kwamba mimi na mimba.
Hapana rafiki yangu, nielewe basi.
Nikuelewe nini?
Mimi mama yako sijamwambia chochote kuhusu wewe. Mimi naongea ukweli.
Mage, sitaki kubishana na wewe. Ni bora ukasema ukweli, kwa nini umemwambia? Hapa hatumalizani bila kuniambia ukweli. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Yaani rafiki yangu unanikosea sana kuniambia kwamba mimi mama yako nimeenda kumwambia kwamba umechanganya wanaume wawili.
Mage, kwanza macho yako yanaonyesha ukweli kwamba wewe umemwambia mama.
Sijaenda kumwambia.
Unabisha nini?
Sijamwambia rafiki yangu, nielewe basi Mary jamani.
Unabisha nini wakati ukweli ndio huo Mage? Ona aibu basi rafiki yangu, muone kwanza hata haya hauna. Mtoto wa kike unakuambia kama nini? Ona aibu basi. Mbele ya rafiki yako naongea uongo kweli Mage?
Sijaenda kumwambia chochote mama.
Mage, unanitafuta sio? Unanitafuta na kuuliza.
Kwani rafiki yangu hujamwambia mama?
Wewe unaniuliza nini? Kwamba sijamwambia ili iweje? Na wewe kusema kwamba nina mimba ya wanaume wawili ametoka wapi?
Basi nisamee rafiki yangu. Mimi nikajua basi umemwambia mama, nisamee.
Uliniuliza nikakuruhusu kwenda kumwambia mama?
Mimi siende tu kumwambia mama kama rafiki yako.
Mwangalie vile. Hata haya huna Mage kweli?
Nisamee tu rafiki yangu. Mimi nikajua basi mama umemwambia kila kitu. Kumbe mama hata hujamwambia mama. Kwa nini?
Yanakuhusu nini? Mage, ifike muda na wewe ukue basi. Vitu vingine ni vya kufikiria kwanza ndio unaongea. Kila kitu nakurupuka tu.
Basi rafiki yangu nisamee. Mimi nikajua umeshamwambia mama kila kitu.
Wewe unajua imenigharimu kiasi gani?
Basi nisamee tu, nimekukosea, nisamee.
Mage, nimeshakuzoea rafiki yangu, nitafanyaje? Sawa, nimekusamehe, ila siku nyingine usirudie.
Asante rafiki yangu.
Ushaanza.
Dakika mbili uchelewesha hapa. Najua ukinyanyua kwato zako kwenda kule tayari unaenda kukiamsha.
Amna bwana, nalitunza moyoni mwangu. Sawa. Simwambii mtu yoyote.
Sawa.
Kwa rafiki yangu unajipya gani?
Ushaanza.
Niambie basi unajipya gani?
Hapa nimetoka kuonana na shemeji yako. Hapa naona kesho au kesho kutwa anaweza kaja nyumbani kujitambulisha.
Ah, kumbe ndio hivyo kakwambia.
Ndiyo.
Vipi kuhusu ule mpango niliokuambia? Ule wa kuhusu kutoa mimba.
Nitoe mimba? Mwanangu kashakubali mimba. Yaani hapa tunaenda kulea mtoto.
Huyo atakuwa anakudanganya tu.
Anidanganye, angekuwa ananidanganya.
Anakutapeli akili huyo.
Mimi mume wangu mtarajiwa, nakwambia alivyo ana furaha na hii mimba, sipati picha mtoto akizaliwa. Yaani hapo kwanza nakushangaa kuniambia kwamba nitoe mimba. Nitoe mimba kivipi yani? Mume wangu kashaikubali.
Rafiki yangu, wanaume ni waongo sana, anakudanganya tu yule, hawezi kukuoa. Mimi nakwambia wanaume nawajua. Hebu kaitoe tu hiyo mimba.
Ni wengine lakini sio kepali wangu.
Wewe jikute unamwamini, jikute unamwamini, yatakuja kukutokea puani nakwambia. Hiyo mimba shoga yangu kaitoe tu, mimi nakushauri.
Sitoi. Yaani hapa tunaenda kulea mtoto.
Na maisha sasa hivi yalivyo magumu, kule mimba mtoto, ndugu yangu kaitoe tu hiyo mimba shoga yangu, mimi nakushauri.
Yaani shida yako wewe unakuwa na hofu na vitu vidogo sana. Hebu tulia basi, huo mchongo niachie mimi. Yaani hapa mume wangu ananipenda, yani hadi mwenyewe najihisi sijui niko wapi, yani sijui nikuelezeje.
Sijui nikwambiaje ndio nielewe. Unajikutaga mgumu, iko siku atakutokea puani rafiki yangu. Mimi leo nakushauri katoe hiyo mimba, utaki. Na yule bwana wako mwingine umeshamwambia?